Sekta ya posta nchini China ilishughulikia mizigo bilioni 162 mwaka jana. Na ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka ya kusafirisha mizigo, vituo vya usambazaji, vifaa vya uhifadhi na mitandao ya usafirishaji kwa biashara za posta viliimarishwa mwaka 2023. Taslifu kamili katika makala yetu kuhusu Ifahamu China.
Kulingana na data ya ofisi ya kitaifa ya posta ya China, mnamo mwaka wa 2023 tasnia ya posta nchini humo ilishughulikia mizigo bilioni 162 ya thamani ya yuani trilioni 1.5 sawa na dola za Kimarekani bilioni 210.93, ongezeko la mwaka hadi mwaka la asilimia 16.5 na asilimia 13.5 mtawalia. Miongoni mwao makampuni ya biashara ya uwasilishaji haraka yalishughulikia mizigo bilioni 132 na kupata yuani trilioni 1.2 sawa na dola za Kimarekani bilioni 168.72, ikiongezeka kwa asilimia 19.5 na asilimia 14.5 mtawalia kutoka mwaka uliopita. Kwa usaidizi na mwongozo wa ofisi ya posta, vituo vya usambazaji, vifaa vya kuhifadhia na mitandao ya usafirishaji kwa biashara za posta ziliimarishwa mwaka wa 2023. Ujenzi wa vituo vya kimataifa vya uwasilishaji wa posta kati ya miji ya Beijing, Tianjin, Hebei, delta ya mto Yangtze, Guangdong, Hong Kong, Macau, Chengdu, Chongqing na eneo la kati uliendelea kwa kasi.
Kwa kutegemea mtandao mpana wa uchukuzi wa pande tatu nchini, tutaboresha uwezo wa nguzo za vituo vya usambazaji wa posta, kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi mikubwa ya posta katika mpango wa 14 wa miaka 5 kati ya mwaka 2021 na 2025, na ujenzi wa miradi mikubwa ya posta, miundombinu ya utoaji huduma haraka. Hasa tutaboresha zaidi mtandao wa miundombinu ya posta katika mikoa ya kati na magharibi, kuimarisha maendeleo yenye uwiano na kusaidia kujenga soko la umoja wa kitaifa.
Sekta ya posta ya China inatarajiwa kushughulikia mizigo bilioni 171.5 ya thamani ya yuan trilioni 1.6 sawa na dola za Kimarekani bilioni 224.99 mwaka wa 2024 na kiwango cha ukuaji cha takriban asilimia 6. Biashara za uwasilishaji haraka zitashughulikia mizigo bilioni 142.5 na kupata yuani trilioni 1.3 sawa na dola za Kimarekani bilioni 182.8.